Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la kwanza la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hilari wa Poitiers, askofu na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi aya ya 45. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi aya ya 45. Siku ile mtu mwenye ukoma alikuja kwa Yesu akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako kajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, ili iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumfuata Yesu katika hali ya unyenyekevu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anampokea mgonjwa wa ukoma anayemfuata Yesu akimsihi kwa unyenyekevu, akiwa na imani kuwa Yesu ni daktari, anamuomba aweze kumtakasa. Hali hiyo tunaiona leo kwa mtu mwenye ukoma, mpenzi msikilizaji, ambaye anakuja mbele ya Yesu kwa unyenyekevu na kuanguka kifudifudi, huku akitamka, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ni maneno ya unyenyekevu, ni maneno ya mtu mwenye kuwa na imani kwa Yesu. Mtu huyu, mpenzi msikilizaji, yani mkoma, anajikubali na anajiweka wazi mbele ya Yesu ili apate kuponywa. Na tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa tayari kumsaidia baada ya kuona imani yake, baada ya kuona unyenyekevu wake. Yesu anakubali kumsaidia kwa kusema, nataka takasika. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyatumia na kumponya mgonjwa wa ukoma. Hivyo mpenzi msikilizaji, huyu mgonjwa wa ukoma anatufundisha mimi na wewe juu ya nafasi ya kumshirikisha Yesu maisha yetu, kwamba tunapokuwa na shida yoyote, iwe ya kimwili au ya kiroho, tumshirikishe Yesu, tumshirikishe Yesu aweze kutusaidia. Tutafute muda wa kuongea na Yesu, tutafute muda wa kuongea na Kristo ili tuweze kumweleza yale yanayotusibu, na Yesu siku zote yupo tayari kututua mizigo yetu. Yeye mwenyewe alituambia kwamba ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia yeye mwenyewe ndiye alisema kwamba njoni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi twendeni tupige odi kwa Kristo, tubishe odi, tumuombe ili aweze kutusaidia. Tupo wenye maradhi mbalimbali yanayotusumbua, Tupo wenye magonjwa mbalimbali yanatusumbua, tupo ambao biashara zetu, kazi zetu zinatusumbua, na hivyo basi tumpelekee Yesu. Tukienda kwa Yesu, lakini tuna sharti la kwenda tukiwa na imani, lakini tumejaa unyenyekevu, na Yesu yupo tayari kutusaidia. Mfano, mpenzi msikilizaji, kwa matatizo ya kiroho, tusisite kumshirikisha Kristo aliye msiri wa kweli wa maisha yetu. Maana kuna watu wengi ambao wana mahangaiko ya ndani ya kiroho na ya kimwili ambayo hawajiwezi na hawajiweki wazi kwa Yesu ili Yesu aweze kuwaponya. Badala yake wanajificha na baadaye wanapotea katika imani na pia kimwili. Basi leo Yesu anatualika tumfate katika hali ya unyenyekevu, hali ya imani, ili tunapompelekea magonjwa yetu, shida zetu, kazi zetu, aweze kufanya uponyaji wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza nawatakia tafakari njema, Alhamisi njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.